Karibu kwenye makala haya, makala kuhusu MAUMAU. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii. MAUMAU, mashujaa wa zamani, mashujaa wa sasa, mashujaa wa vizazi vijavyo. MAUMAU, Mwingereza alifika Kenya kwa lengo moja tu, kujinufaisha yeye mwenyewe. Miaka ya 1920 Kenya ilikuwa tayari koloni ya Mwingereza. Mkenya alikuwa amezama ndani ya bahari ya mateso, dhuluma, ukatili, unyama, ujeuri na hujuma za mtu mweupe. Mwingereza na tamaa zake mbaya alivamia mashamba ya Wakenya, akayachukua na kufanya wakazi watumwa wake. Mashamba ya Wakikuyu na makabila mengine yaliyokuwa karibu na maeneo ya kati na milimani yalinyakuliwa kwa mabavu. Wakazi hawa waliwekwa katika makambi ya kikoloni yaliyoitwa ethnic reserves ama native reserves. Walibanana pamoja kwa shida kutokana na udogo wa makazi hayo. Wakenya wasaliti ambao waliitwa corrupt chiefs ama collaborators waliwagawia watu mashamba kwa upendeleo. Wengi hawakupewa mashamba. Isitoshe, walifaa kuwa na vitambulisho ama pasi za kuishi ambazo ziliitwa vipande, the kipande system. Wakikuyu na makabila mengine walifanywa maskwota katika mashamba ya baba zao. Walifanyishwa kazi ngumu kwa malipo duni ambayo hayakufaa kufanyiwa majadiliano eti. Almradi umepewa kitu basi chukua, ikiwa hutaki basi kaa. Ungekataa kulipwa au ulalamikia malipo duni, basi ungetupwa gerezani au kuuawa kwa sababu ulionekana mwasi unaendeleza chuki na umeasi sheria za mkoloni. Waliofanikiwa kuhepa walikimbilia Nairobi kuanzisha maisha. Wengine wakaingia bonde la Ufa na sehemu mbalimbali za kati. Mwaka 1952 wakazi waliungana dhidi ya mkoloni. Kundi la MAUMAU likabuniwa. Kunao waliopigania uhuru kwa njia ya kisiasa wakidai wakoloni wawaachie majukumu ya kuendesha nchi au wahusishwe kwenye uongozi. Kundi hili liliongozwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta chini ya chama cha KAU, yani Kenya Africa Union. Kundi la pili liliamua kuingia kichakani kupigania mashamba yao na uhuru wao. Waliongozwa na Wakikuyu na makabila mengine. Kulikuwepo na Stanley Mathenge, Waruhiu Itoye ambaye pia alijulikana kwa jina General China. Waliongoza vita ndani ya msitu wa Mlima Kenya. Dedan Kimathi akaongoza mashujaa katika msitu wa Aberdare. Oktoba 1952 mashujaa wa Kapenguria walikamatwa. Mzee Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, Kung'u Karumba, Fred Kubai, Paul Ngei na Achieng' Oneko. Ingawa kukamatwa kwao hakukukwamisha kabisa MAUMAU maadamu mashujaa wa kivita walikuwa msituni. Akina Jomo Kenyatta hawakuwa vitani. Mashujaa wa MAUMAU walifaa kula kiapo kwa maneno fulani ili kuwafungamanisha na vita vikali dhidi ya mzungu. Inadaiwa kuwa zaidi ya wakazi 250,000 walikula kiapo kumpindua mkoloni. Walijihami kwa bunduki, visu, panga, mashoka, mawe, mikuki, mishale pamoja na silaha nyingine. Waliwavamia wakoloni na kuwaua kadhaa, ingawa wanakundi la MAUMAU ndio walioangamizwa wengi. Hii ni kwa sababu wakoloni walikuwa na bunduki hatari na nyingi. MAUMAU pia walilenga wakazi ambao walijiunga na kuwasaidia wakoloni. Wasaliti walijipenda na kujipendekeza ili wapewe malipo na mashamba ya bure, pamoja na wasaidizi wa wakoloni waliofanywa manyapara walioitwa Home Guards. Waliwaangusha wengi wao. Mashahidi pia waliotoa habari kuhusu MAUMAU kwa wakoloni walilengwa. Vuguvugu la MAUMAU liliweka mipango ya kupelekewa chakula na silaha msituni. Wanawake, vijana na watoto kadhaa walisaidia katika shughuli hii. Kenya Police na Home Guards walisaidia wakoloni kuwawinda wana MAUMAU msituni. Wakenya walipigana wao kwa wao kwa sababu ya mzungu. Yaani Wakenya waligeukiana kwa sababu wengine walikuwa na tamaa zao wakijipendekeza kwa wakoloni, wengine nao wakitetea mashamba yao. Ingawa usaliti ulianza kutokea katikati ya kundi la MAUMAU. Mkoloni alianza kuwashawishi machifu kadhaa na kuwapa mashamba ya wakazi wengine. Waliwapa maslahi kadhaa. Hivyo MAUMAU wakaanza kulemewa kwa kiwango fulani kwa sababu ya mgawanyiko. Tarehe 20 Oktoba mwaka 1952, gavana mpya Sir Evelyn Baring alifika Kenya. Alitangaza hali ya hatari, state of emergency. Wakafanya Operation Jock Scott. Waliwaangamiza mashujaa wengi wa MAUMAU. Walitumia silaha kinyama. Mwanzo wa 1953 wana MAUMAU waliwaangamiza wazungu kadhaa na machifu wasaliti waliokuwa waaminifu kwa mkoloni.
Wakoloni waliamua kutumia mabomu kuwalipua mashujaa. Walitumia bunduki za rasharasha, maana walileta wanajeshi wa kizungu ambao hawakuwa na huruma. Wanawake waliwindwa na kuteswa waseme waume zao walipokuwa. Wengi walibakwa na wengine kuuawa. Mapambano yaliendelea mwaka huo mzima. Wakazi waliopatikana wakiunga mkono MAUMAU walikamatwa na kutengwa kwenye makambi yaliyoitwa Kikuyu Reserves. Mwaka uliofuata wa 1954, majeshi ya kikoloni yalivamia Nairobi yakifagia yeyote aliyeshukiwa kuwa shujaa wa MAUMAU. Wanaume waliokamatwa walipelekwa katika gereza la Lang'ata, huku wanawake na watoto wakirejeshwa kwenye makambi ama reserves kama walivyoita wao. Wakenya walinzi walioitwa Home Guards na Loyals waliwaua kinyama Wakenya wenzao. Kunao wakazi waliotengwa katika makambi hatari, maana walichukuliwa kuwa tishio kutokana na kujihusisha na MAUMAU. Walizungushiwa nyaya za sengenge pamoja na mahandaki ili kuzuia wasitoroke au kujihusisha na wenzao kule nje. Mtindo wa kuzuia wakazi kutembea na kutangamana na wengine kuliwaumiza sana mashujaa wa MAUMAU waliokuwa msituni, maana waliwategemea katika kuleta chakula. Hivyo wenzao walipofungiwa hawakupata chakula, maji wala silaha. Waliokuwa wakiwategemea walikuwa wamezuiwa kabisa. Mwaka wa 1955 wakoloni pamoja na Wakenya wasaliti na vibaraka wao walivamia MAUMAU msituni na kuwaua wengi. Waliwalazimisha wakazi wengine kuwa upande wa mkoloni, yani wapigane upande wa mkoloni. Mwaka uliofuata 1956, Kamanda Dedan Kimathi alikamatwa na mkoloni na kuhukumiwa kifo. Akanyongwa mwaka uliofuata katika gereza la Kamiti na kuzikwa chini yake. Wana MAUMAU waliobaki msituni hawakuwa na nguvu tena, maana Dedan Kimathi kiongozi wao alikuwa amekamatwa na kuuawa. Hali ya hatari iliendelea hadi mwaka 1960. Zaidi ya wakazi 100,000 waliuawa na mkoloni. Wakenya walinzi yani Home Guards na Kenya Police ndio waliofanya hii kazi. Zaidi ya 170,000 wakafungwa magerezani. Kuna tetesi kuwa MAUMAU waliopigania uhuru hawakupata uhuru. Vibaraka waliojipendekeza kwa wazungu ndio waliopewa uongozi. Waliokuwa msituni walisahaulika kabisa na wenzao. Hadi leo bado wapo Wakenya ambao wanadai haki ya mashamba. Mashujaa wa MAUMAU hawakufidiwa mpaka leo. Hakuna anayewatambua. Tunasubiri wafe ndipo tuende kwenye mazishi yao kula pilau na kutoa hotuba za kinafiki. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.